Miongoni mwa mechi ngumu kwa Yanga katika mzunguko wa kwanza ni mechi dhidi ya Kagera Sugar ugenini katika dimba la CCM Kirumba jijini Mwanza. Yanga wanafanikiwa kutoka na alama zote tatu baada ya kushinda goli 1-0. Ugumu wa mechi hii ulikuwa kwenye vitu vikuu vitatu. Kwanza ni wapinzani wao Kagera Sugar ambao mechi moja kabla ya hii walipata ushindi mbele ya KMC, lakini pia hii ilikuwa ni mechi ya pili kwa kocha Mecky Maxime, hivyo timu ina morali kutokana na ujio wa kocha mpya. Ubora wao ulikuwa juu, lakini pia kupitia kocha Mecky, Kagera tayari imeanza kucheza soka la falsafa ya kumiliki mpira, aina ya soka ambalo ni sawa na la Yanga kwa sasa. Kiujumla, hii mechi ilitarajiwa kuwa ni vita ya kifalsafa kwa timu zote mbili. Sababu ya pili ni uwanja wa CCM Kirumba kuathiriwa na mvua kiasi cha kufanya mpira kutotembea kutokana na vidimbwi vya hapa na pale. Hii iliathiri sana mikimbio ya wachezaji, lakini pia wachezaji walilazimika kutumia nguvu nyingi katika mechi hii. Tatu ni uchovu mkubwa wa timu ya Yanga ambayo imetumia siku mbili kusafiri kutoka nchini Tunisia hadi Mwanza kabla ya kupata siku moja ya maandalizi ya mchezo huu. Hivyo automatic mechi hii ilikuwa ni ya kujitoa sana kwa wachezaji. Hata hivyo walipambana sana. Haya yote tisa wala sio lengo la uchambuzi huu. Kubwa zaidi ni mbinu aliyotumia kocha Nasreddine Mohamed Nabi na hata kuhakikisha anapata matokeo katika mechi hii. Nabi alitembea na mfumo wa mabeki watatu kisha viungo watatu kabla ya mawingbacks wawili na washambuliaji wawili. Na hii ni 3-5-2. Mfumo huu kama kumbukumbu zako zitakuwa sawa, basi utakumbuka mechi ya nusu fainali Azam Sports Federation Cup dhidi ya Simba, Nabi alitumia mfumo huu, lakini pia katika mechi ya fainali Azam Sports Federation Cup dhidi ya Coastal Union kule jijini Arusha, Nabi pia alirudia mfumo huu. Kiujumla katika mechi zaidi ya 50 za Nabi akiwa na Yanga, yaani ni tatu pekee ametumia mfumo wa 3-5-2. Lakini pia Nabi ametumia mfumo huu mfululizo kuanzia dhidi ya Simba nusu fainali kisha fainali, lakini msimu mpya ulipoanza akarudi tena kwenye mfumo wake wa mabeki wanne. Leo dhidi ya Kagera Sugar anatumia tena mabeki watatu. Hapa kuna maswali kadhaa kiufundi ningependa tuyajibu. Kwanza, kwa nini Nabi alitumia mfumo huu kwa mechi mbili mfululizo, tena zote zikiwa ngumu na muhimu? Je, baada ya mechi hizo kwa nini hakuendelea kuutumia? Nitakwambia ni changamoto gani alikutana nazo wakati wa matumizi ya mfumo huu. Nitakwambia kwa kutumia mfumo huu Yanga huwa bora wapi na wapi huwa dhaifu. Nitakwambia kutokana na aina ya wachezaji waliopo, je, mfumo huu unafaa kwa Yanga au haufai? Kupitia hapa utajua je, Nabi atatumia tena mfumo huu hasa dhidi ya timu za aina gani? Leo ni ufundi tu. Kama ni mgeni hapa, hakika unakosa vitu vingi. Ungana na familia hii pana ya SoccerData leo kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze. Katika mechi dhidi ya Kagera Sugar, Nabi alianza na mabeki watatu wa kati, Ibrahim Bacca kushoto, katikati Mwamnyeto na kulia Dickson Job. Hapa ni tofauti kidogo na katika mechi dhidi ya Coastal Union ambapo Bangala alianza tena akiwa katikati ya Job kulia na Mwamnyeto kushoto. Hii ilikuwa ni sawa na nusu fainali Azam Sports Federation Cup dhidi ya Simba, sema tofauti ni Bangala kwenda kushoto, Mwamnyeto akibaki kati na Job kama kawaida akianza kulia. Lakini pia kwa upande wa mawingbacks nako kuna mabadiliko kutoka mechi moja hadi nyingine. Dhidi ya Kagera Sugar alianza na Lomalisa kushoto huku Kibwana akiwa kulia. Dhidi ya Coastal alianza na Faridi Musa kushoto na kulia ni Juma Shabani. Dhidi ya Simba kushoto alicheza Kibwana Shomari na kulia Juma Shabani. Katika mechi zote tatu hakukuwa na mabadiliko makubwa kimbinu na kimkao katika eneo la dimba la chini ambako Nabi alianza na kiungo mmoja wa ulinzi Parcel kabla ya box to box kuungana na kiungo Wa ushambuliaji au kiungo wa kati. Katika mechi dhidi ya Kagera Sugar, Nabi alianza na Zawadi Mauya huku juu yake wakicheza Salum Abubakar Sure Boy na Faisal Salum Abdallah. Dhidi ya Simba alianza na Khalid Aucho kabla ya Sure Boy na Faisal, huku dhidi ya Coastal akianza sawa na alivyoanza dhidi ya Simba. Katika eneo la ushambuliaji nako kulikuwa na mabadiliko kadhaa. Dhidi ya Kagera Sugar alianza na Clement Mzize kwa kuungana na Fiston Mayele. Dhidi ya Simba alianza na Makambo kwa kuungana na Mayele, huku dhidi ya Coastal akianza na Chico Ushindi kwa kuungana na Fiston Kalala Mayele. Ukivitazama kwa ukaribu vikosi vyote utabaini mambo kadhaa ya kiufundi. Kwanza, mabeki watatu mara nyingi sio tu ni mabeki wa kati kiasili, lakini pia wana sifa kuu ya ugumu, wanamudu kucheza vyema mipira ya hewani na ardhini, bila kusahau asilimia kubwa za kuwin battles za mipira ya 50 kwa 50. Mabeki hawa mara nyingi hutakiwa kuwa na sifa nyingi za kiulinzi kuliko ushambuliaji, kwa maana hata uwezo wao wa kupiga na kupokea pasi sio lazima uwe mkubwa sana. Ubora wa mfumo huu kwa Yanga. Licha ya kutotumia mara kwa mara, lakini kwa mara chache kocha Nabi alipotumia, Yanga ilionyesha uhai katika maeneo kadhaa na katika vipindi kadhaa vya mchezo. Yanga imekuwa ikipata faida kubwa wakati wa kuanzisha mpira, yaani build up, hasa kutokea kwa golikipa Djigui Diarra. Diarra akiwa na mpira hapa, mabeki watatu huutanua uwanja na kukaa kama bakuli au bonde. Shepu hii wafanya ma wingbacks kwenda juu zaidi mwa uwanja, lakini pia kujitanua huku husaidia kupambana na timu inayotumia mfumo wowote kupresi. Kwa mfano, dhidi ya timu inayotumia washambuliaji wawili kama ilivyokuwa dhidi ya Coastal Union au Kagera Sugar, washambuliaji wao walilazimika kujitanua zaidi ili kuendana na umbo hili. Kujitanua kwao mara zote huleta unafuu kwa kiungo wa ulinzi wa Yanga kujitokeza kwenye mapengo haya na kupokea pasi za ndani. Hivyo mfumo wa mabeki watatu huleta umbo la diamond timu inapoanzisha shambulizi, umbo ambalo linatoa option nyingi za kupiga pasi. Pili, mfumo huu huleta balance ya timu katika maeneo mawili. Kwanza, katika eneo la ulinzi ambapo timu inaposhambuliwa, mawingbacks wote wawili hushuka chini na kufanya kuwa mabeki watano kwa namba. Hii imejitokeza katika mechi zote tatu kwa sababu ndio utamaduni wa mfumo huu. Lakini eneo la pili ni eneo la viungo wa kati ambapo mara nyingi Nabi huanza na box to box wawili. Dhidi ya Coastal Union alianza na Faisal na Sure Boy, huku akimwacha Khalid Aucho kama holding midfielder kama ilivyokuwa dhidi ya Kagera Sugar, huku chini yao akianza Zawadi Mauya. Kwa kuanza na wawili hawa, timu inaposhambuliwa watatu wote huwa chini kumsaidia holding midfielder, lakini timu inaposhambulia mambo huwa tofauti kidogo. Viungo hao wawili hucheza kimkakati kwa kuwatazama ma wingbacks wao. Mpira unapokuwa kwa beki wa kati, swali kubwa huwa ni nani wa kulifikia eneo hili na kutoa pasi ya mwisho nyuma ya safu ya ulinzi ya mpinzani. Kumbuka, mpira ukiwa hapa, holding hushuka na kutafuta mapengo ya yeye kupokea pasi, muda huo huo wingbacks wakianza safari ya kushambulia. Aina yao ya upandaji huwa sio ya pamoja. Kwa mfano, Kibwana alipopanda, Sure Boy alibaki kwenye eneo la kiulinzi katikati akiwa karibu na eneo la pembeni. Muda huo Lomalisa hakutakiwa kupanda hata kuvuka mstari wa kati. Wakati Lomalisa akiwa hapa, Faisal alipanda juu zaidi na kulikimbilia eneo la nyuma ya viungo wa ulinzi wa upinzani. Mikimbio hii ililenga hasa kuwa mtu wa kwanza kulifikia eneo hili. Lakini pili, kuwa mtoa pasi ya mwisho kwa Mayele, Mzize au beki wa kulia aliyepanda. Goli la Mzize dhidi ya Kagera Sugar ilikuwa ni rahisi kwa Faisal kutoa pasi ya mwisho kwa sababu alikuwa tayari katika maeneo sahihi ya kiufundi kwa mujibu wa mfumo wenyewe. Udhaifu wa mfumo huu kwa Yanga. Udhaifu wa mfumo huu kwa Yanga ya Nabi mara nyingi husababishwa na kutoushika vizuri, lakini pia kutoutumia mara kwa mara. Kumbuka, huu ni mfumo ambao una mambo mengi kiufundi. Timu iliyokamilika na inayofanya makosa machache ni ile yenye kocha anayetumia mfumo huu mara kwa mara, lakini pia huo ndio uwe mfumo wake mama, kama ilivyokuwa kwa Antonio Conte yule wa Inter, Chelsea na Juve, bila kusahau Massimiliano Allegri wa Juve na Nuno Espirito wa Wolves na Valencia. Udhaifu mkubwa ni wakati wa ushambuliaji. Mfumo huu mara nyingi huruhusu timu kuwa na wachezaji watano hadi sita kwenye ukanda wa mpinzani karibu na lango lao timu inaposhambulia. Hii ni tofauti sana na Yanga ambayo mara nyingi huwa na mchezaji mmoja hadi wawili kwenye boksi. Hii maana yake Yanga wanaunyima utamu wa mfumo huu. Hii husababishwa na kuvunja kanuni muhimu ya mfumo huu Ambayo ni uvumilivu. Mfumo huu huhitaji timu inayovumilia kubaki na mpira muda mrefu, kujenga shambulizi bila papara wala haraka. Tofauti na Yanga, wanaonekana kuwa na haraka kiasi cha mabeki wao wa pembeni kutofika katika maeneo husika. Lakini pia box to box wawili nao kushindwa kufika kwa wakati kwenye box la mpinzani na kuongeza idadi ya wachezaji wao. Udhaifu wa pili ni wakati wa kushambuliwa. Yanga inajua kucheza kimuunganiko wakati wa kushambulia kwa viungo wao wakati kuungana kimuunganiko na wingbacks. Shida ni kukosekana kwa muunganiko huo wakati wa kujilinda. Dhidi ya Coastal Union, Juma Mgunda aliwatumia mawinga wake kama Vincent Aboubakar ambao waliwashika mawingbacks wakiwaacha wapande kisha wao kubaki peke yao juu. Victor Akpan kazi yake kwenye ile mechi ilikuwa ni kupiga ndefu za kuswitch kulia na kushoto na kuwakuta Abubakar kulia na Abduli Suleimani Sopu kushoto, kutumia maeneo ya wazi nyuma ya mawingbacks. Muda huo mabeki wote watatu walimwaza zaidi mshambuliaji Moubakar Hamza aliyecheza katikati. Kiuchezaji na kwa kutumia mfumo huu, Yanga hushindwa kuchukua tahadhari za kiulinzi dhidi ya mashambulizi ya kushtukiza, lakini pia eneo la katikati mara zote hushindwa kucheza kimuunganiko ili kuleta balance na maeneo ya pembeni wakati timu ikiwa kwenye hatari. Udhaifu huu ndio ulileta sare ya goli 3-3 fainali Azam Sports Federation Cup dhidi ya Coastal Union. Je, mfumo huu ni wa kiulinzi au ushambuliaji? Yote yanaweza kuwa majibu, inategemeana na kocha katika mechi husika anawaza nini. Tofauti ya ushambuliaji na ulinzi katika mfumo huu ni matumizi ya mawingbacks. Kocha akiruhusu wawe wanapanda sana, basi amini kuwa huu utakuwa ni mfumo wa ushambuliaji. Lakini pia akianza na mawingbacks ambao kiasili ni washambuliaji, basi huu ni mfumo wa mashambulizi. Kwa mfano, dhidi ya Coastal Union, Yanga waliamua kwenda kushambulia, ndio maana kushoto alikuwepo Farid ambaye ni winga na Juma ambaye ni mzuri zaidi kushambulia kuliko kujilinda. Huku dhidi ya Kagera Sugar, Yanga iliamua kwenda kujilinda zaidi na kushambulia katika vipindi vichache, na ndiyo maana Kibwana Shomari alitumika kushambulia sana huku Romalisa akitumika kujilinda sana. Lakini pia dhidi ya Simba, Yanga ilibalance kwa maana kupanda na kushuka kulikuwa na uwiano sawa kwa mawingbacks wa pande zote mbili. Je, mfumo huu ni mzuri kwa Yanga? Kwa kutazama kikosi chao na aina ya wachezaji waliopo, basi ni mfumo mzuri. Shida tu ni kocha kutokamilika kiufundi ili kuhakikisha timu inakuwa hatari kushambulia, lakini pia inakuwa salama wakati wa kushambuliwa. Kwa sasa Yanga sio bora kwa kutumia mfumo huu, yaani ni dhaifu. Mfumo huu tarajia kutumika kwa surprise kama ilivyokuwa kwa Kagera Sugar. Ni mfumo wa kiuokozi, lakini sio mfumo mama. Na Nabi akitaka kuendelea nao, basi bila shaka jukumu lake la kwanza ni kuwaingiza upya darasani wachezaji wake. Niambie hapo chini, unafurahia matumizi ya 3-5-2 ndani ya Yanga? Hakikisha una subscribe kabla ya kucomment. Hadi wakati mwingine, kwa heri.